Mwisho kabisa Shekhe ametaja hapo sifatu sahibu bid'a, sifa za mtu wa bid'a. Utamjuaje? Sifatu sahibi bid'a, sifa za mtu wa bid'a. Utamjuaje sahibu bid'a? Ametajia Shekhe hapo mwisho hayo maelezo. Kwanza kabisa miongoni mwa sifa zake ni at-tanaqud, yeye ni mtu kujigonga gonga siku zote. Ni at-tanaqud, anajigonga gonga, akiongea ili baada dakika kadhaa tutakuta anaongea kitu ambacho wala hakifanya kile ambacho amekiongea mara mwanzo, lakini kitu ni kile kile kimoja. Mfano Kishki, kuna kauli zake ukisikiliza anakuambia ana ni yule anayetaka kujua mimi ni nani, basi nawaambia ana muslimun, mimi ni Muislamu, attabi'u alkitaba wassunna, ninafuata kitabu na sunna, ala fahmi salafi salih, juu ya ufahamu wa wema waliotangulia. Unasema yeye ni nani salafi? Lakini muda si mrefu akaja kusemaje, mimi sijawahi kuwaona watu wenye dini ya sawa sawa na watu wanamfuata Mtume Muhammad sawa kumfuata kusema nani matablighi. Sasa wewe vipi? Ndio tanakudh hiyo. Kwa sababu gani? Hapiti katika misingi ya manhaju salaf, yeye anajisemea tu. Kwa hiyo anafuata matamanio na bid'a na hawa. Kwa hiyo lazima anajigonga unga at-tanaqud. Ili uthibiti usiwe mutanaqidh, unatakiwa ufuate manhaju salaf, ufuate Qur'an na Sunna kwa fahamu salaf, ndio utathibiti, kwa sababu unapita unaongozwa na misingi, yani hauongozwi na akili yako. Ukiongozwa na akili yako lazima utajigonga, leo utasema hiki, kesho utasema kile, lakini katika jambo lile lile moja. Naelewa jamaa? Na ndio maana Sheikh Ibn Taymiyyah anasema kullu man a'rada, kila mwenye kupuuzia ani tariqati alilahiyati alshar'iyyati alsalafiyati, kila mwenye kupuuzia njia iliyotoka kwa Allah, njia ya kisheria, njia ambayo ni manhaji salafu salih, fa innahu la budda an yaqtanaqadha, hakika hapana budi mtu lazima tu atakuwa ni mwenye kujigonga gonga, wayabqa fil jahl, na mwisho atabaki katika ujinga. Na ndio ilivyo, hata kama kukuta watu wamesoma, lakini mwisho wa siku kawaangalia wale ambao walikuwa wasomi kule nyuma, sasa hivi wamekuwa ni wajinga tu, hawana ilmu, maarifa yamewatoka. Sawa. Sifa ya kwanza ni hiyo ya sahibu bid'a. Sifa ya pili at-talawun. At-talawun, kubadilika badilika rangi. At-talawun, kubadilika badilika rangi. Ukienda Lipwidi utamkuta yuko na masufi, ukienda Mtwara mjini utamkuta yuko na masalafi, ukienda Mpapuro utamkuta yuko na Hizbu Tahriri, ukienda mji mwingine utamkuta yule yule mtu mmoja anabadilika badilika hivi. Yaani hathibiti katika haki, hathibiti katika dini. Yeye kila watu anao, kila watu anao. Akina Kishki ukiangalia na ule mfano wa Kishki katika mahizbi watu bid'a kule nyuma, kama mnakumbuka vizuri, akina Nuruddin Kishki na wengineo walikuwa wanatangaza sunna kwamba si wao ni watu wa sunna na hawashirikiani na mtu wa bid'a yoyote ile atakayekuwa. Lakini kaangalia leo wanayo hali sasa hivi anashirikiana na masufi, ni rafiki zake na anafanya nao dawa pamoja, wanaweka makongamano, wote wanakutana, wanafanya hiyo ndio atalawun, anabadilika rangi. Hawa wana harakati hawa akina nani wale pale Mtoro pale, ameshawahi kwenda pale, anafanya nao dawa. Na mfano yaani anampigia mfano kwa sababu ni mtu maarufu ambaye mambo yake anayoyafanya yanakuwa wazi zaidi. Wakati kule nyuma alikuwa anawapiga vita hawa, lakini leo hii anashirikiana nao, anafanya dawa, anafanya nao dawa pamoja. Juzi juzi hapa, sio zamani sana, wameweka makongamano hapa na ikawa najutia, kumbe sisi tumefanya vibaya sana nyinyi, tulikuwa tunaelewa vibaya sisi sunna, kumbe sunna iko hivi. Akina Mziwanda wako hapo, akina nani, akina nani, wote wanao hapa. Subhanallah. Kwa hiyo atalawun, kubadilika nini rangi, yatalawun hasba almawaqif, anabadilika kulingana na misimamo inapokuja. Wayadharu ghaira ma yubtin, na anadhihirisha kinyume na vile anachokifanya anachokificha. Sawa.
Ahlul bid'a la tathbut lahum hal, watu wa bid'a hapathibiti kwa wao hali. Hawezi kuthibiti mtu wa bid'a katika sunna kaenda mpaka kaani, hawezi katika jambo, lazima atabadilika. Sawa? Hiyo ni sifa ya ngapi? Ya pili, min sifati ahli sahibu bid'a. Imam Malik rahimahullah ta'ala alijiona kijana mmoja akasema, ya imam, ewe imam, uridu an ukallimaka, mimi nataka nikusemeshe maneno wewe. Akasema in ghalabtani, je ukinishinda? Akasema in ghalabtuka ittaba'tani, ikiwa nitakushinda utanifuata mimi, sababu nitakuwa nimekushinda. Imam Malik akasema in jaana rajulun akhar fakallamana wa ghalabana, je akitujia mtu mwingine akatusemesha mimi na wewe, sasa nishakufuata wewe sasa, alafu yule mtu akaja akatusemesha akatushinda, akasema in ghalabtana ittaba'na, ikiwa atatushinda tutamfuata. Akasema ya rajul, ewe mtu wewe, araka tantakilu min dinin ila din, na kuona wewe unahama kutoka dini moja kwenda dini nyingine. Iyaka watalawun, ole wako na kubadilika badilika rangi. Fa inna dina Allah yash wahid, dini ya Allah ni hii moja tu. Mbona unabadilika badilika wewe rangi kulikoni? Leo kuna maulidi na wewe unaenda, mtu wa sunna. Yani alama za mtu wa bid'a unamjua hapo, mtu ambaye bado shombe shombe za bid'a zinamuinda, hazijamuisha bado. Kwenye maulidi na yeye ameenda, kwenye khitima na yeye ameenda, anaenda kunawisha maji. Hiyo ni shida hiyo. Nimeeleka jamaa. Lakini vile vile sifa ya tatu, bughdhu ahli sunna, kuwachukia watu wa sunna. Bughdhu ahli sunna, kuwachukia watu wa sunna. Hiyo ni alama kubwa ya mtu wa bid'a. Bughdhuhu li ahli sunna, kuwachukia watu wa sunna. Na wako watu ambao wamedhihiri kabisa, wakienda kule kwa watu wa bid'a wanasema vibaya sasa, wale nao wamezidi bwana, yani wale wamezidi sana, si nini si nini, yeye anatuchukia sisi. Wako ambao wamo katika safu ya masalaf, lakini ndani ya nyoyo wanawachukia nani? Ahli sunna. Kwa hiyo bughdhu ahli sunna, ukiona wewe unawachukia watu wa sunna, basi kwamba wewe una chembe za bid'a. Kwa hiyo wewe mwenyewe utajijua kwamba ni mtu wa sunna au mtu wa bid'a, kwa sababu unajijua namna unavyowachukulia watu wa sunna, masalafu na wachukuliaje. Sawa. Lakini alama nyingine, yara alhaq fi surati albatil, anaiona haki katika sura nini? Batili. Haki yeye anaona kwamba ni batil, na batil anaona nini? Haki. Hiyo ni alama ya mtu bid'a, kwa sababu hapimi mambo kwa dalili za kitabu na sunna. Maulidi anakuambia maulidi sunna, khitma sunna, khitma sunna. Kuacha khitma, hiyo ni bid'a. Kuacha maulidi, hiyo ni bid'a. Kwa hiyo bid'a amegeuza bid'a, yeye ndio sunna kwake, sunna ndio nini? Ndio bid'a. Huyu huyu mtu wa bid'a, sahibu bid'a, kwa sababu hapimi mambo kwa mujibu wa mizani ya kitabu na sunna kwa fahamu salafu salih. Tayib, haya ni huo ni hayo ndio ambayo ameandika Sheikh hafidhahu Allah ta'ala. Nasalu Allah al-afiyah wassalam, wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.